Sadakta kabisa mtazamaji wa ODTV, na karibu tena. Kipindi chako ni Arocho's Corner, ambapo safari hii tunaingia katika michuano kombe klabu bingwa bara Ulaya. Jumla ya mechi 90 imechezwa, mabao 310 yamefungwa. Karibu, na kama kawa ndani ya kipindi huwa siko peke yangu. Niko na aliyekuwa captain wa timu ya taifa Harambee Stars, Dennis Oliech. Dennis, good prediction. Ulipredict Arsenal ataumwa?
Nilikwambia early kick off. Early kick off ni mbaya, lakini ina depend pia with the team. Aston Villa ni wako juu. Early kick off si mbaya, lakini Aston Villa wako juu. So kama Aston Villa ni wako juu, walishinda.
Curtis, ushindi wa Aston Villa dhidi ya Arsenal, upande ule mwingine timu yako ya Liverpool bado inasuasua, inakuwaje?
Sisi hatuko kwa hesabu kabisa, lakini nilikuambia mapema sana, tunajua nani hatashinda.
Ligi tunajua nani atashinda.
Tunajua nani hatashinda. Mshindi hatujui, lakini tunajua nani hatashinda. Na nilikwambia Disemba ndio mambo inaanza, na tayari imeanza.
Ndio mwezi.
Tukifika Januari mambo itakuwa tofauti. Ukiangalia jedwali point 2 peke yake.
Ndio. Naam, tunaangazia jumla ya mechi 6 katika kombe klabu bingwa bara Ulaya hii leo siku ya Jumanne tunaangazia mechi 3, alafu kesho vile vile tuangazie mechi zingine 3. Tuanze na mechi ya kwanza ambayo tunaangazia Atalanta yuko nyumbani dhidi ya Chelsea. Dennis, Chelsea anasuasua, sare amepiga katika ligi, itakuwaje mechi hii?
Chelsea watapewa red na Chelsea watafungwa ama draw, lakini weka Chelsea wapewe red.
Curtis, Chelsea anarejesha wachezaji wake, tumeona wachezaji kadhaa wanarejea licha ya kwamba nyekundu bado wanaikula.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Tutarajie nini katika mechi hii?
Hii mechi ndawapa ushindi 2-1, kwa sababu tunaona ikifika ni Champions League wanacheza mechi tofauti na ligi, na ndawapa ushindi hii mechi.
Ushindi kwa mwana Chelsea kuambatana na Curtis. Tusonge mbele, Milan yuko nyumbani dhidi ya mwana Liverpool. Naanza na we Curtis. Nimemwona Mahmoud Salah akipiga kwa heri. Mahmoud Salah hana raha, amekaa nje mechi kibao. Inakuwaje katika mechi hii ambayo yuko ugenini dhidi ya Inter Milan?
Salah amejitetea, amesema mechi tatu hajakuwa akichezeshwa, amekuwa kiti, hajakuwa kwa first 11, na amesema kwamba kocha ni kama anamtupa chini ya basi kuonesha kwamba yeye ndio shida katika Liverpool, na tayari amesema club ni kama imuhitaji, washamtumia, amemaliza, amepungia mashabiki kwa heri, lakini si kwamba anaenda. Ameonyesha ishara kwamba wachezaji hawana imani na Slot, na hiyo ndio msumari ya mwisho ya Slot. Kwa hivyo Slot sidhani kama atafikisha Januari. Uingereza atasherehekea Krismasi, alafu ataanza mwaka akiwa Uholanzi.
Mechi ya Inter Milan?
Mechi ya Inter Milan ndaipatia sare 1-1.
Dennis, Mahmoud Salah hana raha pale Liverpool.
Yep.
Timu ya Liverpool hata wengi wanasema kwamba Van Dijk kwa sasa amekuwa ni kama mkeka wa wageni, kila anayekuja ni wa kupitia. Inakuwaje mechi yake yao dhidi ya Inter Milan?
Mi siongea about nini Van Dijk. Niliwaambia walisign Isak, most expensive player sahi. Nini transition inafanywa. So Salah ko nje, lazima sahi ni watumie Isak for the next 2 years. Liverpool bado wanafungwa, wako vibaya sana. Inter Milan wako form, wameshinda game zao 5. So Curtis pole, wanafungwa tena.
Inter atamfunga mwana Liverpool kuambatana naye Dennis Oliech. Mechi ya mwisho ambayo tunaangazia hii leo ni mechi kati ya Barcelona akiwa nyumbani dhidi ya Eintracht Frankfurt. Curtis, Barcelona pia hachezi vizuri katika ligi, Champions League pia anasuasua. Inakuwaje mechi hii?
Hii mechi ndawapatia ushindi. Najua wanakaa wanaamka kumsi kumsaa. Leo wako kesho hawako.
Ndio.
Lakini kwa Frankfurt mimi nawapa Barcelona ushindi.
Barcelona ushindi.
Naam.
Dennis, mechi hii unaionaje, na kama kuna mchezaji ambaye unaona labda anaweza kuipatia timu yake nafasi nzuri ya ushindi?
Hapo pia mimi niko na Curtis, Barcelona watashinda ine. Nini cause wako na 7 point, wakishinda watakuwa ni wako na 10. So si lazima wafike hapo top 5. Sasa wako huko chini. So Barcelona itashinda.
Barcelona anapata ushindi kuambatana na wadadisi wetu Curtis pamoja na Dennis Oliech.
Siku hiyo ya kesho kuna mechi kibao, lakini tunaangazia mechi tatu. Tuanze na mechi hiyo ya mwana Arsenali. Jamani, Arsenali anasafiri kwenda kule Bruges. Dennis, Arsenali baada ya kichapo katikati ya wiki inakuwaje Champions League?
Experience Arsenal watashinda, ni watarecover ile uchungu walipata weekend.
So ushindi kwa Arsenali. Curtis, unaionaje?
Ushindi kwa Arsenal.
Hii pia ndapatia Arsenal ushindi. Club Brugge wako kwa shida kwa sababu lazima Arsenal ajitoe vumbi na atampiga hata 5 akikaa vibaya.
Atampiga.
Yep.
Haya, yaonekana Arsenal ina nafasi kubwa ya kupata ushindi katika mechi hiyo kuambatana na Dennis na vile vile Curtis. Mechi nyingine ambayo pia ningependa tuangazie ni mechi kati ya Real Madrid akicheza dhidi ya Manchester City. Dennis, wewe ni Manchester City. Tumeona wakicheza vizuri katika ligi, pata ushindi mnono, wanacheza ugenini dhidi ya Real Madrid. Ni wachezaji wepi ambao labda unaona wanaweza kibeba kikosi cha Madrid ama cha Man City?
Nini tuko na Foden, nini tuko na Haaland, lakini leo simuona nimevaa Real Madrid. Hapo tunapigwa.
Eh?
Hapo na hatutoki. Ni kama Arsenal, ni tutapigwa tu.
So Madrid anaumwa.
Experience ya Real Madrid ni wabaya. City awe hatuko vibaya. Hatuko vizuri. So
So unasema Madrid anamfunga Mwana City.
anamfunga City. Sisi wacha nini tungoje ligi, tubebe ligi.
Curtis, unaionaje mechi hii?
Hii mechi ndaipatia Real Madrid kwa sababu tukiangalia defense ya Man City haiko sawa. Na ukiangalia attacking ya Real Madrid ai ni hatari.
Ni mbaya. Ni hatari.
Kuchagua yenyewe ni kushinda. Alafu Mbappe amewaka moto hivi. Vinicius pia anataka kuonesha pia siko mbaya, bado niko. Yaani attacking yao ni hatari.
Moto pasi.
Itakuwa noma.
Moto pasi.
Moto pasi anasema Curtis. Hatimaye mechi ya mwisho ambayo tunaangazia, tunaelekea kule Ujerumani wakati Bayer Leverkusen anayalika Newcastle. Curtis, inakuwaje mechi hii?
Bayer Leverkusen ndio wapo ushindi. Wanacheza mpira mzuri sana, wametulia, ngoma inatamba, wanatesa watu. Newcastle pia ni timu ya kupress, hawaogopi, wanafika kufika, lakini hapa watafungwa 2-1.
2-1.
Kuna bao itapatikana. Kwa hivyo goal goal hapa mapema.
Dennis, kutoka kwa Isak katika kikosi cha Newcastle kutaiathiri kwa mechi hii?
Haiwezi, timu za England zinachezanga vizuri away home. England wako na experience. Bayern Leverkusen haitawahi draw goal goal, but Newcastle watashinda.
Draw goal goal, anasema Newcastle atapata ushindi. Naam, tunatimia tamati ya udadisi wetu katika Champions League wiki hii. Shukran za dhati kwako wewe mtazamaji kwa kuweza kuitizama kipindi chetu cha Arocho's Corner, na usisahau kwamba wiki ijayo pia tuko papa hapa kuweza kuletea michuano ya ligi kuu kule Uingereza. Unapowekeza tafadhali usisahau kubet responsibly, manake Odibets tunakujali wewe.